Wattabauhu, wakamfuata, waazaruhu wanasaruhu, wakamnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, wafadauhu binnafsi wal amwali wal awqat, wakajitolea mhanga kulinda dini ya Allah, kulinda mtume wa Allah, na wakawacha wakati zao, shughuli zao, kila kitu yao tijaha hadha ad-din alqawim, kuelekea kunusuru hii dini ambayo wamewaletea, ambayo imewaokoa. Jaafar radhiyallahu anhu wakati alisimama mbele ya Najash akamwambia, ayuha almalik, ewe mfalme, kunna qauman jahiliya, tulikuwa qaum inaishi katika ujinga, naakulu almaita, tunakula maiti. Mwisho akasema wayakulu minna alqawiyu aldhaif, yule akona nguvu anadhulumu yule ambaye ni dhaifu. Kisha akaendelea akitaja waaddada masaib ambazo walikuwa wanafanya jahilia, mpaka akasema hatta arsala Allahu rasulan, tunamjua, akatuma Allah mtume, tunamjua nasabu yake, familia yake, watu wake. Tulipomwamini watu wetu wakatuwekea uadui, wakatudhulumu. Tulikuja kwako tukijua kwamba mbele yako Najash hatuwezi kudhulumiwa. Na Najash akawanusuru Waislamu, na Najash alikufa Muislamu, lakini hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa 9 wa Hijra, Rasul sallallahu alaihi wasallam alikujiwa na Jibril, akaambiwa Najash yan'ah, Najash anamwekea habari ya huzuni kwamba Najash amefariki. Akachukua masahaba akamswalia Najash salatul janaza ya ghaib, ya yule hayuko, na hakuwahi kuswalia mtu mwingine. Ibadallah, ikhwani fillah, hawa masahaba maulama wamesema ni akina nani? Kullu man laqiya an-nabiy, ni mtu yoyote alikutana na nabii sallallahu alayhi wasallam, mu'minan bih, akamwamini Rasul sallallahu alayhi wasallam, wamata ala hadha al-iman, na akakufa katika hiyo iman. Yule alikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio necessary kumuona, kwa sababu kulikuwa na masahaba walikuwa kipofu na wakaamini Mtume na wakafariki. Na maulama wakaongeza wa intakhallala ridda ala al-asah, hata yule ambaye alisilimu kisha akaritadi kisha baadaye akarudi katika Uislamu, maadamu alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaamini na akakufa kwa hiyo iman, yeye anahesabiwa katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu walikuja kutoka Yaman, wakakuja wanatafuta Mtume sallallahu